The government of heaven.
Kuna watu ambao vichwa vyao vilikuwa na shida
There are people whom their mind had trouble to a home bear.
kule kwetu Mbeya. Walipoona nimeenda nimejenga hoteli, niko pale, mara nyingi naenda nafanya mikutano,
When they saw a build a hotel and I was there, most time I go there and do crusade.
wakataka kuanza kusema kuzusha kwa Mwamposa anataka kugombea, atagombea ubunge.
They wanted to begin to say that Mwamposa will want to be.
Wana ubunge ni nini?
What is the meaning of being a member of parliament?
Hiyo tunawaachia watu wa duniani ambao Mungu amewapa nafasi na akili ya kutawala huko.
That we leave it to the people of the world whom God have given the chance and the position to rule them.
Lakini sisi wapakwa mafuta, hata ukitaka kunikamata niwe mfalme kwa nguvu, nitakutoroka.
But for us anointed ones, even when you want to arrest to be the king by force, I will run away.
Yoyote anayejua wito maana yake nini, soma habari za Yesu alipotengeneza mikate, wakaona huyu akiwa mfalme, huyu atakubalika, huyu
Whoever knows what the meaning of calling, read about Jesus. When he prepared bread, and they say this is the king, he will be accepted.
kwenye siasa zetu atakubalika huyu.
In our politics, he'll be accepted.
Wakataka kumshika awe mfalme.
They wanted to arrest him to become a king.
Bible inasema akatoroka.
The Bible says he ran away.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Akasema ufalme wangu sio wa hapa duniani.
He said, my kingdom is not of this world.
Ufalme wetu sisi sio wa hapa.
Our kingdom is not from here.
Ufalme wa duniani na serikali zinatakiwa kupata ushauri kwetu.
The kingdom of the world and the government, they need to get advice from us.
Sema amen.
Amen.
Sio kushindana nao, bali kuwashauri.
Not to compete with them, but to advise them.
Na tukiwashauri, sitakwambia tumekaa nimewashauri hivi na hivi.
And when we advise them, I won't tell you that I've stayed with them and I've advised them this and that.
Huo utakuwa sio ushauri, ni umbea.
That won't be advice, it will be gossip.